Kwingineko ni kwamba naibu wa rais Professa Kithure Kindiki ametoa wito wa mazungumzo kati ya msimamizi wa bajeti ya serikali Margaret Nyakango na magavana kuhusu usambazaji wa fedha za ufadhili wa masomo. Akihutubia kikao cha 26 cha baraza la bajeti na uchumi baina ya serikali kuu na zile za kaunti katika makazi yake jijini Nairobi, naibu rais alihimiza pande husika kukomesha mvutano unaodhihirika na kutafuta mwafaka wa sintofahamu hiyo.
Naibu Rais Professa Kithure Kindiki aliongoza kikao cha pili cha baraza la bajeti na uchumi baina ya serikali kuu na zile za kaunti katika makazi yake mtaani Karen. Naibu Rais alichukua fursa hiyo kuzungumzia malumbano kati ya msimamizi wa bajeti ya serikali Margaret Nyakango na magavana.
I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda. And we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other.
Haya yanajiri baada ya Nyakango kuagiza kaunti zote 47 kukoma kugawa fedha za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi, maelezo yaliyoibua ubishi kutoka kwa magavana. Nyakango alisema msaada wa kifedha wa masomo uko chini ya serikali ya kitaifa, kauli ambayo inapingwa na magavana.
We still have some outstanding issues around disbursement, and I think the National Treasury Cabinet Secretary will be briefing us on where we are on that one so that we can again make sure that counties receive the funds they require to be able to carry out their functions.
Magavana kadhaa wanataka maagizo hayo yabatilishwe, wakisisitiza kuwa wanafunzi wanaotegemea msaada huo watatatizika katika juhudi za kuendelea na masomo.
We have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. I'm hoping that the CS Treasury will discuss that.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi anasema kaunti hazijasambaza fedha hizo tangu kutolewa kwa maagizo hayo.
The issue of bursaries is also part of our agenda, because there are actually counties that have tried to disburse and have not been able to as a result of that circular. So we hope that we'll also have an agreement on that, which unlocks the funding for bursaries so that kids can go back to school.
Ajenda ya mkutano huo ilikuwa kuangazia mgao wa mapato wa mwaka wa fedha mwaka 2025-2026. Naibu Rais na baraza la magavana watakutana na viongozi wa bunge wiki ijayo kujadili kiasi cha fedha kitakachotengewa serikali za magatuzi.
We will keep an eye on macroeconomic stability. We don't want interest rates and the foreign exchange rates and the other fundamentals, including inflation, to roll back. So we are keeping an eye on macroeconomic stability.
Michael Mwandiga, Darubini.